Chukua kitabu chako, diary yako. Wakati sasa umeshajitayarisha, inamisha kichwa chako chini na kushukuru Mungu wa mbingu na nchi uliyemweza juu ya vyote. Ninakusihi Bwana, ninakuomba ukanipe kibali ya kusema na watoto wako kwa majira haya, na neno hili likageuke kuwa baraka na sehemu ya ufungulivu kwao kupitia jina lako takatifu. Amen.
Amen.
Kitabu cha Yeremia 30 mstari wa 12. Andika kufunga aliyekufunga na kurudisha mabaya kwa wabaya. Kumfunga au kuwafunga waliokufunga au kurudisha mabaya kwa wabaya. Haleluya.
Amen.
Leo tutasimamia kichwa hichi ya kwamba kurudisha mabaya kwa wabaya. Haleluya.
Amen.
Aliyekutendea ubaya wa aina yoyote, leo tunaenda kumrudishia. Wewe utakuwa salama na huo ubaya utarudi kwake.
Amen.
Na anayerudisha sio sisi, bali Bwana atarudisha yale mabaya juu yao, juu ya vichwa vyao na kwenye boma zao. Na wewe utakuwa salama na sauti ya shukrani itasikika kwako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo aliyehusika na uharibifu wa maisha yako leo atalipia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Atalipa kwa gharama. Kile aliandaa kikatokea kwako, kikakutesa miaka 20, kikakutesa zaidi ya miaka 20, kikakutesa miaka 10, miaka 5, mwaka, mwezi, siku, na kile ambacho anaendelea kukiandaa. Bwana atakuepusha na hayo mabaya, lakini Bwana atamlipa huyo adui mabaya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata Biblia inasema ubaya wao wasio haki na ukome. Halo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mkono wa yoyote unayehusika kwa maisha yako, amina, kwa ajili ya uharibifu, lazima huo mkono Bwana ataukata na huo uharibifu utarudi kifuani mwake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Ninaomba nisomee Yeremia 30 mstari wa 12.
Neno la Bwana linasema, maana Bwana asema hivi, maumivu yako hayaponyeki,
Aha. Ndiyo. Maumivu yako hayaponyeki,
na jeraha yako ni kubwa,
na jeraha yako ni kubwa,
hapana mtu akuteteaye.
Hapana mtu akuteteaye.
Kwa jeraha yako huna dawa.
Kwa jeraha yako huna dawa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mbona maumivu yako hayaponyeki na jeraha yako ni kubwa? Hapana mtu akuteteaye kwa jeraha yako, na pia jeraha yako haina dawa. Haleluya.
Amen.
Kuna maumivu kwa ajili ya ugonjwa unaokusibu, na kuna maumivu ya nafsi kwa ajili ya mambo yanayokutesa kwenye maisha yako. Maumivu ya ndani ya roho, haumwi lakini moyo uko na maumivu kwa hali ya maisha yako unayoishi. Moyo uko na maumivu kwa hali ya maisha ya ndugu zako. Moyo uko na maumivu kwa hali ya maisha ya watoto wako. Moyo uko na maumivu kwa hali ya maisha ya uchumi wako, kwa sababu madeni yanakufuata, aibu inakufuata, kuzalilishwa kunakufuata.
Kuvunjiwa heshima kuna kufuata hadi unaanza kujiona wewe si kitu kwa watu. Unaanza kujiona hata wewe si mwanadamu. Unaanza kujiona wewe si sawa na wengine. Hakuna mahali utazungumza utasikilizwa. Hakuna mtu ambaye atatenga hata dakika moja kusikiliza shida yako. Hakuna mtu hata mmoja atakayetazama maumivu unayopitia. Haleluya. Hiyo ndiyo jeraha ambayo inakuwa na maumivu makubwa mno kuliko hata mtu anayeteswa na ugonjwa, kuliko hata mtu aliyelazwa hodini. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mtu anaweza kuwa ameugua, amelazwa, lakini kuna ndugu wanaoenda kumsalimia, kuna wanaomfariji, anapata huduma. Ana maumivu ya jeraha aliyokuwa nayo, ila hana maumivu ya ndani ya moyo. Jeraha ya ndani ya moyo inaumiza na kutesa sana kuliko jeraha ambayo ni ya ugonjwa ulioko ndani ya mwili. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana Bwana akasema, mbona maumivu yako ni makubwa, jeraha lako ni kubwa, haliponyeki, halina dawa, na hakuna mtu anayekutazama. Haleluya. Hakuna mtu anayekugeukia. Haleluya. Lakini ujue kuna aliyesababisha wewe kuwa na hayo majeraha. Kila shida unayopitia kuna kisababishi chake. Amen.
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 Kila tatizo unalopitia kuna kisababishi chake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Kinachokuumiza sana kwa maisha sio ile tatizo uko nayo. Kinachoumiza sana ni aliyekusababishia hiyo tatizo. Inauma sana ufahamu aliyekusababishia hiyo tatizo. Niona mtu mmoja anasema, hivi kwangu wanataka nini? Wanatafuta nini kwa maisha yangu? Haleluya. Waliosababisha. Ndio maana Daudi anasema, aliyetukana si adui. Kama angekuwa adui ningevumilia. Aliyejiinua juu ya nafsi yangu si anichukiaye. Kama ndivyo ningejificha asinione. Bali ni wewe mtu mwenzangu, rafiki yangu wa karibu, tuliyepeana shauri tamu, tulitembea pamoja na mkutano nyumbani kwa Bwana. Akasema baadaye, akasema mauti na iwapate kwa ghafla, waanguke kuzimu wangali hai. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna wakati akasema tena, wakati walipougua wao, nguo yangu ilikuwa magunia, naliomboleza na kuomba kwa ajili yao. Wakati nilipougua mimi, machozi yangu yakarudi kifuani mwangu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwamba wakati walipougua wao, nguo yake ilikuwa magunia, alikuwa akiwaombea. Wakati alipougua yeye, wakaanza kumcheka na hapana wa mtu wa kumsaidia. Haleluya. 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 Ndio akaanza kuwarudishia ubaya. Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Endelea.
Mstari wa 14. Wote wakupendao wamekusahau.
Wote wakupendao wamekusahau. Adui anaweza achilia kitu kwa maisha yako akasababisha kila aliyekuwa anakupenda akakusahau. Si kitu cha kawaida kusahaulika. Shida si waliokusahau, shida ni aliyesababisha usahaulike. Unasema wote wakupendao wamekusahau. Na mimi leo nakwambia mwana wa Mungu, ukiona watu walikuwa wanakupenda na kukujali, unashirikiana vizuri, alafu baadaye hao watu wakaondoka kwa maisha yako, wakatoka kwenye maisha yako, hawakukumbuki tena na hawakuhitaji tena na hawataki kujua habari zako tena, usianze kuwashutumu hao watu. Tafuta nani alisababisha wewe hao watu kukusahau.
Haleluya.
Amen.
Kuna aliyesababisha hao watu kukusahau. Kuna roho zilizoachiliwa wewe usahaulike, kwa sababu Biblia inasema wote wakupendao wamekusahau. Maumivu ya jeraha ndani ya moyo yanakuja pale ambapo wale wanaokupenda wamekusahau. Maana furaha ya maisha ni watu, mafanikio ni watu. Haleluya. Uwe na amani ya moyo, lazima uwe na watu. Ndio maana mimi hapa Sanya naweza kaa kwa kujisikia, naweza pata usingizi, naweza tembea kwa kujiamini, kwa sababu niko na watu ambao nashikamana nao, niko na watu ambao nafanya nao kazi ya Mungu, niko na watu ambao tuko na nia moja, ambao tuko tunatembea njia moja, ambao tumepatana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini ukiona watu wamekugeuzia mgongo, ujue kuna roho zimeachiliwa usahaulike. Ujue kuna kitu adui amekupaka. Haleluya. Ghafla tu wateja hawataki kuja kwa kazi yako. Ghafla tu hauoni ile neema, unasema kwa nini fulani amenigeuka tena? Mbona sasa ni makundi watu wananisema? Baadaye unaweza jifariji kwamba mti wenye matunda lazima upigwe mawe, lakini inawezekana mti wako wameshachuma matunda wamemaliza, alafu wakaweka nyoka kwenye huo mti. Sasa watu wanapiga mawe, wao unajuaga ni matunda, kumbe wanaona nyoka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Huu lazima utafute, kwa nini nimesahaulika? Kwa nini wanaonipenda wamenisahau? Kwa nini nina roho ya kuachika na kukataliwa? Kwa nini mimi ninapendwa kwa muda mfupi na kuachwa? Kwa nini? Kwa nini ninaahidiwa, ninapewa mtaji, naongea na mtu vizuri, ile siku ikifika hawapokei simu na inakuwa ugomvi? Kwa nini niahidiwe ahadi ambazo hazitimii? Kwani alipokuahidi hakuwa na akili timamu? Alipokuahidi alikuwa na kufariji tu. Alipokuahidi alikusudia kabisa kukufanyia, kukusaidia. Lakini adui akaingiza roho kwamba asitokee wa kumsaidia. Akaingiza ile, akaweka ugumu ndani ya yule mtu, akapandikiza chuki ndani ya yule mtu. Anapoona mateso yako anakuchukia zaidi wewe pamoja na yale mateso yako. Badala ya kukuonea huruma ndivyo anakuchukia zaidi. Ni roho imepandikizwa ndani ya mtu. Sasa ndio maana leo tunarudisha mabaya kwa wale waliofanya ubaya kwako.
Amen.
Aliyepandikiza chuki kwako, tunaachilia ubaya kwake. Kama alipandikiza chuki inamrudia mwenyewe. Alipandikiza ugonjwa unamrudia mwenyewe.
Amen.
Alipandikiza ubaya wa aina yote unamrudia mwenyewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa uweza wa Bwana.
Tunaweza.
Kwa uweza wa Bwana.
Tunaweza.
Endelea mwana wa Mungu.
Hawakutafuti maana nimekujeruhi kwa jeraha ya adui.
Hawakutafuti maana nimekujeruhi kwa jeraha ya adui. Aha.
Kwa adhabu ya mtu mkatili kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako.
Kwa adhabu ya mtu mkatili kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako. Kuna aliyesababisha utende uovu. Haleluya.
Amen.
Kuna aliyesababisha uende kwenye njia ambayo hautaki kwenda. Kuna kitu kilikuja kikakulazimisha ukaenda mahali ambapo unajua huku ni kosa, alafu adhabu ikafuata. Alikuelekeza hivyo, anajua kabisa kitakachofuata ni nini. Haleluya. Amen. Endelea.
Kwa sababu dhambi zako zilikuwa zimeongezeka. Mstari wa 15. Mbona unanililia?
Ndiyo.
Maumivu yako?
Mbona unanililia maumivu Unajua wakati tukiwa na maumivu hauwezi pata mtu wa kumlilia.
yako?
Na ukikosa mtu wa kumlilia, usianze kujutia kwamba sina mtu wa kunisaidia, sina mtu wa kunisikia. Ukishapata maumivu, anayebakiki kuyaona na kuyafuta hayo machozi na anayebakiki kukusikiliza ni Mungu peke yake.
Amen.
Ndio maana amesema, mbona unanililia maumivu yako? Aha.
Hayaponyeki maumivu yako.
Hayaponyeki maumivu yako.
Kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako.
Kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako.
Kwa sababu dhambi zako zimeongezeka.
Ndiyo.
Nimekutenda haya.
Ndiyo.
Mstari wa 16.
Aha.
Basi watu wote wakulao.
Basi watu wote wafanyaje?
Wakulao.
Wakulao. Aha.
Wataliwa.
Wataliwa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wote waliokula vitu vyako. Haleluya.
Amen.
Wale wote wao watatafunwa, watatapika vile vya kwako. Haleluya. Watu wote, unajua unapoishi maisha ya dhiki hakuna kitu inashikika kwa mikono yako. Ujue kuna mtu anakula vitu vyako, kuna anayekula jasho lako, kuna anayefaidika kupitia jasho lako. Wewe utafanya kazi sana, lakini hautaona faida ya hiyo kazi. Kuna anayekula hiyo jasho. Hasa Bwana amesema yoyote aliyekula jasho lako lazima yeye ataliwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Ataliwa na magonjwa. Kama alikula vya kwako akaachilia madeni, ye ataanza tafunwa, ataliwa na roho ya madeni. Haleluya.
Amen.
Atatafunwa na roho ya kufilisika. Mabaya yote yatamrudia yeye, maana alikula vya kwako, wewe ukateseka. Sasa inakuwa zamu yake ya yeye kuteseka.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Aliachilia roho ya ugonjwa kwako, ugonjwa ukakutafuna. Sasa ni wakati ambao yeye kutafunwa na huo ugonjwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ongeza makofi ya Kristo. Kama aliachilia roho ya kukataliwa ndani yako, Bwana atayageuza hiyo roho ya kukataliwa. Yeye atachukiwa hata kuwa na mtu kwa hii dunia atakayeshirikiana naye. Endelea.
Na adui zako wote watakwenda kufungwa.
Haleluya.
Amen.
Hapo ndipo tunaanza. Na adui zako wote
watakwenda kufungwa.
Adui zako wote Haleluya.
watakwenda kufungwa. Amen.
Ndio maana nikatangaza ni ibada ya kuwafunga adui zako. Haleluya.
Amen.
Na adui zako wote watafanyaje?
Watakwenda kufungwa.
Umeteseka kwa muda mrefu kwa sababu adui yako alikuwa huru. Sasa leo ni siku ya kumkosesha adui yako uhuru.
Amen.
Adui yako atakwenda kufungwa.
Amen.
Maana yule anayezuia baraka si ameshafungwa, si ameshakamatwa? Hasa sauti ya Bwana inasema kwa kinywa cha nabii Yeremia, na sasa inakuja kwa kinywa changu, ya kwamba kila aliyekuwa adui ya maisha yako Bwana atamkamata, ataenda kufungwa. Yoyote aliyekuwa anazuia mafanikio yako, Bwana atamkamata, ataenda kufungwa. Yoyote aliyekuwa anazuia kazi ya watoto wako, kazi yako, mafanikio yako, atakamatwa na kwenda kufungwa. Atakamatwa na kwenda kufungwa. Atakamatwa na kwenda kufungwa. Haleluya! Natangaza uhuru wa maisha yako. Natangaza nuru ya maisha yako. Kila aliyekuwa adui wa maisha yako, mabaya yakamrudie. Kila aliyekuwa mharibifu wa maisha yako, mabaya yakamrudie mara saba. Kila aliyetenda hila juu ya maisha yako, mabaya yakamrudie. Uovu wao wenye hila, ubaya wao wenye hila Na ukome yoyote aliyesababisha wewe kuteseka, huo ubaya ukaweza mrudia. Yoyote anayehangaika juu ya familia yako, huo ubaya ukaweza kumrudia. Yoyote anayehangaika juu ya wazazi wako, huo ubaya ukaweza kumrudia. Na achilie hiyo nguvu, hiyo neema ya Mungu, wewe kutoka kwenye vifungo vyao na kuwafunga wao. Haleluya! Nikuambie kitu, natangaza adui wa maisha yako kuingia kwenye mtego wako. Hautaingia kwenye mtego wa adui, bali adui wa maisha yako ataingia kwenye mtego wako. Adui wa maisha yako ataingia kwenye mtego wako. Haleluya! Yoyote aliyekutegea mtego ataingia kwa mtego wako. Haleluya! Aliyepanga kukucheka utamcheka yeye akinasa kwenye mtego wako. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mungu achilie neema ukawe juu ya adui yako. Mungu achilie neema ukawe juu ya wabaya wako. Na akakuheshimishe kwenye ofisi unayofanya kazi.
Amen.
Adui yako akafungwe.
Amen.
Wakipanga ufukuzwe kazi, wakafukuzwe kazi wao.
Amen.
Wakipanga kuzuia fursa inayotokea kazini, wao wakose fursa na wewe upate hiyo fursa. Bwana achilie neema ya jina ya maisha ya uheri juu ya maisha yako. Kilio chako kikafutwa na Bwana, machozi yako yakafutwa na Bwana, majeraha yako yakaponywa na Bwana, maumivu ya ndani ya nafsi yako yakaponywa na Bwana. Adui aliyekusababishia maumivu hayo, tunayachukua hayo maumivu, tunawarudishia wao. Amen. Amen. Bwana achilie neema ya kuwa na afya njema. Bwana achilie neema ya kuwa na uzao. Bwana achilie neema ya uheri kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Maneno mabaya yanayotoka kwenye kinywa cha adui. Adui azungumzagi mazuri juu ya maisha yako, yakamrudie zaidi ya mara 7, zaidi ya mara 70, yakamrudie kwenye maisha yake, yakarudi kwake, yakarudi kwake, yakarudi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu achilie neema na baraka za Mungu zionekane kwenye maisha yako.
Amen.
Endelea.
Kila mmoja wao na hao waliokuteka nyara watatekwa.
Kila mmoja wao atafungwa na waliokuteka nyara. Maana ya kutekwa nyara, anaweza akakuteka kwenye nyara ya madeni. Unajua nazungumza madeni ni kitu kibaya sana, kwa sababu huo ni utumwa. Haleluya. Hata biashara yako inaweza enda sana, lakini unachokipata kinaenda kutumbukia kwenye madeni, kwa sababu kila kona uko na marejesho. Kwa hiyo hata ukiwa na wingi, hata wateja wanakuja, biashara inaenda vizuri, unachokipata kinaenda kwa mdeni, maana amekufungia, amekunasa kwa kamba ya madeni, amekunasa, amekushikilia, biashara yako ameiwekelea, iko kwenye mtego wake, ameweka madeni kwenye biashara yako. Hata wateja wakiongezeka hautapata faida, maana itaenda kwa yule mdeni. Utakuwa unakopa unarudisha, unakopa unarudisha. Hasa Bwana ameifuta hiyo. Aliyekuteka nyara yeye ataenda kutekwa nyara, aliyekufunga yeye atafungwa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninaona mng'ao kwenye maisha ya watu. Ninaona mng'ao kwenye maisha ya watu. Naona nuru kwenye maisha ya watu. Naona nuru kwenye uzao. Naona nuru kwenye familia. Naona kufutwa machozi. Naona furaha. Naona kurukaruka. Naona shangwe. Naona sauti ya shukrani. Naona sauti ya shukrani. Maana aliyekuwa anakutesa amekamatwa, amefungwa. Aliyokuwinda Bwana anaanza kuwawinda.
Adui aliyepanga vita juu yako hata kabiliana na wewe, hata kuona, hahusiki kwa hiyo vita. Bwana ameichukua hiyo vita, Bwana ameibeba hiyo vita. Ayayayayayaya, aliyekuwa anawinda, aliyekuwa anakuwinda, Bwana ameanza kumwinda. Haleluya, amen. Leo ni zamu yao, hatuna habari na wao.
Amen. Amen.
Haleluya. Yaani kama ungekuwa na kitabu ungefuta hivi. Haleluya.
Amen.
Leo hatuna habari.
Now.
Hatuna habari.
Now.
Aliyekuwinda, Bwana anaanza kumwinda. Alikuwa anakuwinda, amekutana na mzee wa siku. Amekutana na mzee wa siku. Amekutana na mzee wa siku. Alikuwa anakuwinda kwa magonjwa, amekutana na mzee wa siku.
Amen.
Alikuwa anakuwinda kwa madeni, amekutana na mzee wa siku.
Amen.
Kwisha habari yake.
Amen.
Sema kwisha habari yake.
Kwisha habari yake.
Kwisha habari yake.
Kwisha habari yake.
Yaani unajua simba si anawinda swala. Ghafla simba anageuzwa, yeye anakuwa swala. Yeye alikuwa anawinda swala na yeye anawindwa. Haleluya. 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 Maana sema wote waliokuwinda, ulikuwa mtu wa kukimbia kimbia, kuwaogopa. Usiku wanashuka juu ya bati, kwenye malango ya nyumba yako wameweka mauti, mara uteleze uanguke, mara kuku zako wote wafe, mara upangiwe vita kazini, mara watoto wako wafeli kwa masomo, mara watoto wako wasipate kazi. Ni taabu kukicha tangu na tangu. Wewe ni mtu wa matatizo, ni mtu wa kurupushani. Haleluya. Hasa kwa sababu walikujengea uwe na maisha kama ya swala. Sasa Bwana amesema wewe hautakuwa mawindo. Wote waliokuwinda yeye atawafanya kuwa mawindo.
Amen.
Ataanza kuwawinda.
Amen.
Ataanza kuwawinda.
Amen.
Haleluya. Unapambana na hichi, amekuwekea roho ya mauti, mara amekuwekea roho ya magonjwa, anatafuta vitu vya kukurudisha nyuma. Mimi ninakuapia kwa jina la Bwana, adui hata kurudisha nyuma, hata kuchelewesha, hata kurudisha nyuma, hata kukwamisha. Bwana atasimama na wewe. Na ukiona wanakuletea za kwao, unasema Mungu wangu uko wapi? Hebu shughulika na hao. Na watu wakitoka hapa wataheshimika, maana waliambiwa wao ni wenye kutupwa, walizarauliwa sana, walitengwa sana, lakini Bwana atakuheshimisha. Endelea. Walikuita mwenye
Kutupwa. Wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye.
Ni Sayuni ambayo hapana mtu amtakaye, kwamba umetengwa, hakuna anayekutaka, hakuna anaye, hakuna anaye.
Mstari wa 18. Bwana asema hivi.
Bwana asema hivi.
Tazama nitarudisha tena hema ya Yakobo
Tazama nitarudisha tena hema ya Yakobo, hema yako
zilizohamishwa,
zilizohamishwa,
na kuyahurumia makao yako,
na kuyahurumia makao yako,
na mji huo utajengwa juu ya magofu,
na mji huo utajengwa juu ya magofu,
nalo jumba litakaliwa,
nalo jumba litakaliwa
kama ilivyokuwa desturi yake,
kama ilivyokuwa desturi yake.
Mstari wa 19. Tena kwao itasikiwa shukrani,
Tena kwao itasikiwa shukrani,
na sauti yao wachangamkao,
na sauti yao wachangamkao,
nami nitawazidisha,
na yeye atawazidisha, atatuzidisha. Tunaenda juu, uwezo wa Bwana sanya juu, tunaenda juu.
Amen.
Bwana anatuzidisha.
Amen.
Bwana anafanyaje?
Anatuzidisha. Wala hawatakuwa wachache.
Hatutakuwa wachache.
Tena nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge.
Hatutakuwa wachache, lakini hatutakuwa wanyonge. Bwana atatutukuza.
Bwana atatutukuza.
Amen.
Ehe.
Mstari wa 20. Watoto wao nao watakuwa kama zamani,
Watoto wao nao watakuwa kama zamani,
na kusanyiko lao litathibitika mbele zangu,
na kusanyiko lao litathibitika mbele zangu,
nami nitawaadhibu wote wawaoneao.
na yeye atawaadhibu wote wanaokuonea. Haleluya.
Amen.
Yoyote anayekuonea ataadhibiwa na Bwana.
Amen.
Yoyote anayekuonea ataadhibiwa na Bwana.
Amen.
Umechoka hata sahihi, nasema yoyote anayekuonea hautamuadhibu wewe, ataadhibiwa na Bwana.
Amen.
Ehe.
Mstari wa 21. Na mkuu wao atakuwa mtu wa kwao.
Hapo ndipo nilikuwa nataka. Na mkuu wao, kwamba na kiongozi wao. Ehe.
Atakuwa mtu wa kwao.
Atakuwa mtu wa kwao. Unaelewa hiyo? Na mkuu wao, kwamba na kiongozi wao, kwamba atakayewatawala, atakayewaongoza atakuwa mtu wa kwao wenyewe. Kumbe adui anaweza kusababisha kutawaliwa na mtu ambao sio wa kwenu. Kutawaliwa na mtu ambao sio wa kwenu, sio jamaa yako, ila amekaa kwenye kiti cha utawala wa kwenu. Unajua kuna watu katika ulimwengu wa roho kilichokaa kwenye viti vya utawala wa familia zao ni falme, ni miungu migeni iliyoletwa na wenye hila, wakatawala kiti cha utawala wa familia. Amekaa mgeni, imekaliwa na miungu, imekaliwa na roho za ugeni zinawaendesha. Kinachokutesa si cha kwenu, aliyekutawala si wa kwenu. Lakini Bwana amesema na mkuu, na atakayetawala atakuwa mkuu wao wenyewe. Mungu ataachilia neema ya watoto wako kutawala. Ataachilia neema ya utawala kuinuka kwenye familia ya kwenu. Ataachilia neema ya utawala kuinuka. Kama kuna laana iliwekelewa kwenye ardhi wasiinuke, inafutwa. Kama iliwekelewa wapi, inafutwa. Kama kuna kifungo ilisimama, au kuna sadaka ya damu ilitolewa, au kuna agano liliwekwa, hilo agano likavunjwe.
Amen.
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 Kila agano iliyowekwa ya watawala kuto kuinuka kwenye familia, hilo agano likavunjika kwa jina la Yesu.
Amen.
Hilo agano likavunjika kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana akainua nyota za utawala kwenye familia yenu.
Amen.
Popote mtoto wako alipo akawe mtawala, na popote wewe ulipo ukawe mtawala.
Amen.
Bwana achilie neema ya kuwa kiongozi. Bwana achilie neema ya kuwa kiongozi. Bila sema na mkuu wao atakuwa mtu wa kwao wenyewe. Mungu achilie hiyo neema ukatawale kwa hiyo ofisi unafanya kazi. Mungu achilie neema ukatawale kwenye mji unaofanyia kazi. Mungu achilie neema ukatawale mahali unapoishi. Ondoa miungu migeni kwenye hicho kiti. Karibisha utawala wa kimungu. Mwenye haki anapotawala nchi inakuwa na amani. Mwenye haki akitawala mji unakuwa na amani. Hiyo neema ikawe kwako. Nyota ya utawala ikainuke, mtu wa kwenu akatawale, sauti ya shukrani isikike, neema ikaonekane, kibali kikaonekane, wingi wa uheri ukaonekane. Haleluya.
Amen.
Inaomba usimame. Inua mikono yako juu. Naomba.